Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tunafurahi jinsi makamu wa rais Bwana Riggy G alipotutembelea hapa kwa ufunguzi wa Mombasa Show. Lakini ndugu zangu, kuna matatizo ndani ya Mombasa County. Mpaka sasa gavana wetu hajatuelezea pesa zimetumika vipi serikali iliyotoka. Mpaka sasa hatujajua. Ndio kaona pesa za county government ya Mombasa zimefriziwa. Hana ukweli gavana wa Mombasa ambaye yuko katika mamlaka sahihi, hana ukweli kwa wananchi wake. Pili, ndugu zanguni, ni masikitiko ya kwamba wale wale sisi twadai wale ofisidi kaunti hii ya Mombasa katika kitengo cha kama makumbuka, kuna waziri wa fedha katika kaunti hii alikuwa na mashtaka ya ufujaji wa pesa ndani ya koti, mpaka leo kesi yake hatujajua iko vipi. Leo huyu yuondolewa apelekwa kaunti nyingineo. Ni masikitiko. Si tu wale walikuwa katika department ya Baria kuhusika na masala ya fedha, leo wametolewa, wamepelekwa kwenye jungu la kukalia pesa za county government. Masikitiko jamani, yani pora huku toke huku pelekwe huku ndani ya county government. Na Mheshimiwa Francis Thoya alituambia kwamba yeye atapigana na ufisadi. Ufisadi gani anapigana nao? Jamani, ni masikitiko ndani ya county government ya Mombasa makubwa, ni masikitiko. Pili, sisi tunamwambia Mheshimiwa Abdul Swamad ya kwamba kama mawaziri hawatakuwa kuwanati ndani ya kaunti hii, utatuletea watu kutoka Bondo. Mheshimiwa Abdul Swamad, kutakuwa na matatizo katika county government ya Mombasa. Hili nakupa tena, utakuwa na matatizo kwa sababu kuna wenyeji katika kaunti hii, kama yale tuliyoyashuhudia ndani ya Kilifi, waliopelekewa mawaziri wakakataliwa na wenyeji. Na Mombasa tunataka kuona sura ya wanati ndani ya kaunti hii ya Mombasa, ya kwamba leo imekuwa Mombasa na Lamu ndio kaunti zenye jamvi la wageni. Ndugu zangu, yani Mheshimiwa Abdul Swamad, hii picha huioni wewe? Kama kaunti hii kuna wenyeji, lakini wenyeji mnataka kuwamaliza kisiasa zenu ambazo za pesa nane. Wenyeji muwatupe, mweke watu wasio kwa wenyeji. Angalia James Orengo alivyoweka jamii yake kule, angalia Anyang' Nyong'o alivyoweka jamii yake kule, lakini hapa nyinyi mwatuonyesha vugo, sura ambayo hata haieleweki ni sura aina gani ambazo ziko katika kaunti hii. Sasa nyinyi wenyeji mwawamaliza kisiasa ama mwawamaliza kifikra zenu mbovu. Pili, ndugu zanguni, kuna watu wanasema kweli lile shirika lililotoka kule bara lililokataliwa likaja Mombasa County. Ndio mimi niliwauliza, hili shirika lilipokuwa lataka kuja hapa, mbunge alikuwa ni nani ndani ya Mvita? Hata leo ni governor, alikuwa hajui masuala haya. Nyinyi mwaletewa mambo ambayo mji huu wataka kumalizwa. Ndio tuliwaambia Mombasa wanataka kuiritadisha. Hamuoni nyinyi? Kama Mungu kumjalia fikra ndugu yetu Abu Katada kuleta mwamko ule, tungekuwa wapi sisi kama si Abu Katada? Lakini mbunge tulikuwa naye sisi ndani ya Mvita na gavana aliondoka, ndio matatizo. Ndio nikawaambia mwatoa ngoma mwaregesha chakacha. Ndio haya sasa mwayaona. Kwani hili shirika alikuwa hajui Mheshimiwa Abdul Swamad? Alikuwa analijua, wamelileta hapa kisiasa, siasa zao za shilingi 2. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdul Swamad ndio niliwaambia ni bendera chuma, mlingoti chuma. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna matatizo. Tuna matatizo, hata ndio ukaona hata baraza lake la mawaziri hajalitaja mpaka leo. Ametuambia hii wiki inayokuja, lakini tunalisubiri kwa hamu na gamu sana. Mwisho kabisa tunamwambia Mheshimiwa Abdul Swamad ama na mdogo wake Francis Thoya ya kwamba leo Mombasa hii vijana wangapi hawana ajira? Leo angalia ma ward administrator Mliotuwekea ndani ya Mombasa ni kina nani? Wenyeji wako wapi? Hakuna wenyeji hapa. Wenyeji wako, lakini mnawaua fikra, ndio kaona watu ndio hawana imani na nyinyi. Ndugu yangu Abdul Samad, watu hawana imani na nyinyi. Wacha nikwambie, hawana imani na nyinyi. Na kama watu wana imani na nyinyi, Mheshimiwa Abdul Samad, ndugu zetu walipata hizi nafasi za ward administrator. Alipokuwa kwa Francis Thoya ni county secretary, walifutwa kina Mwalimu Mohamed. Na kama anadanganya Francis Thoya anajua Mwalimu Mohamed alitolewa. Na alikuwa county administrator wa wapi? Wa Jomvu, alitolewa. Huyu anajua Francis Thoya. Mbona hayazungumzii Francis Thoya kama kweli Francis wajinga Francis Thoya? Leo amepata unaibu wa gavana, anaona yeye ndio super power. Bado super power, bado ndugu yangu hujakuwa super power. Sisi tunawaambia ndugu zetu wa Lamu, lazima safari hii mpiganie haki zenu za kimsingi, na sisi ndugu zenu wa Mombasa tupiganie haki zetu za kimsingi. Mimi leo nimefurahi kuzungumza na mheshimiwa ambaye tulifanya kwa harakati zetu kubwa sana ndani ya Mombasa County kwamba masala ya SGR, leo amekuwa MCA ndani ya Lamu, Bwana Mido. Nampongeza sana Bwana Mido kwa harakati zake. Lakini namwambia ndugu yangu Bwana Mido, lazima wananchi wa Lamu waamke. Waamke watetee haki zao za kimsingi na Mombasa County. Kwa hivyo mimi zangu leo ni pongezi kwa ndugu zetu, ndugu yangu Mido ndani ya Lamu kupata nomination za MCA ndani ya Lamu, kuonyesha umahiri wake na utetezi ndani ya Lamu. Tatu, ndugu zanguni, sisi leo kuna vijana wengi sana hii wiki zilizoisha waliregeshwa nyumbani, hawana school fees ndani ya Mombasa County. Lakini tunaona kule juu bara ndugu zetu wabunge waliopita wanashughulikia masala haya. Lakini je, Mombasa leo kuna vijana takribani 10 wananifuata wakirudi, hawajarudi shule mpaka sasa. Wazazi wao hawajiwezi, walikuwa wametegemea basari. Na wabunge wenyewe sasa wengi wao wamehama kule kwa kikaa, wanaishi mahali kwa starehe. Wabunge, ma-MCA wamehama sehemu zao zilizopigiwa kura, wamehama kikweli kweli ndani ya Mombasa. Hata Lamu wako wengine wanaishi Mombasa. Kwa hiyo ni masikitiko kama leo elimu mnatuambia ndio ufunguo, na elimu hii nyinyi mnaiua, vijana hawaendi shule, watangukia mihadarati na kula unga. Lakini mimi nawaambia ndugu yetu ambaye anafanya kazi nzito sana ndani ya Mombasa County, huyu ndugu yetu Bwana Dhaib ambaye ni mkuu wa shirika la Reach Out, anafanya kazi nzuri sana. Lakini kazi nzuri hii lazima wale ndugu zetu kisha reform wapatiwe ajira. Lakini kama mtawaachilia hivi hivi ndugu zangu hawa jamaa, ati mmewapatia method ni mtu anaweza kula hata miaka 6 hakuna lolote. Lakini mnapomshughulisha na biashara, basi mtu ule huenda akajinusuru. Juzi tu tumeona ndugu yetu Lamu mmoja amechoma nyumba kwa ajili ya nini? Mihadarati, kukosa pesa. Je, hamuoni kama ni janga nyinyi viongozi wa pwani? Kama hili ni janga kubwa sana katika sehemu hizi zetu. Lakini nyinyi mwachukulia mzaa, mwafanya kama raia biashara. Sisi tunawaambia ndugu zangu, ni lazima safari hii tujue haki zetu za kimsingi na tujue wale viongozi wa dhati wanaotetea wananchi wao. Mimi nampongeza sana dadangu Miraji ambaye ni seneta mteule kwa kazi anayoifanya. Kazi anayoifanya ndugu yetu Miraji ni kubwa, kutetea ndugu zetu wale ambao walisimamishwa Kenya Port Authority. Lakini mimi kitu kinachoniliza mimi nampatia ujumbe huu ndugu yetu Miraji. Wale ndugu zetu wanaofanya tax katika Kenya Airport huku, wanaofanya airport taxi wanasumbuliwa sana, ambao mwanzo ukionekana wewe pengine ni jamii ya kihapa, unawekwa kwa jua na kunawekwa tenti la kujiziba jua, wanateswa sana ndugu zetu. Kuna mkuu mmoja ndani ya airport anawasumbua hawa ndugu zetu wa taxi. Ndugu yangu Miraji, hili jambo nataka ulivalie njuga, maanake tuko na viongozi kina Omari Mwinyi, kina nani, lakini leo wanahangaishwa si Mombasa tu, hata sehemu nyinginezo ndani ya Mombasa hii, hata upande wa Kwale wanasumbuliwa ndugu zetu wa taksi. Hili jambo nataka mlipige mbizi, mwangalie huyo aliyewekwa kisiasa.
Na aliyekuwa na wenye serikali walioondoka, huyu jamaa anawasumbua sana ndugu zetu wa pwani. Kwa hiyo hili swala tunataka mlipigie mbizi ndugu yangu Miraji, kwa sababu hili jambo ni nyeti mno. Maseneta tuko nao, lakini wengi wao ni mabubu ndani ya pwani, lakini wewe kidogo unatuonyesha hari ndugu yetu Miraji. Kwa hiyo Miraji, tunakupatia kazi hiyo, ndugu zetu wanaofanya kazi za taxi ndani ya airport wanasumbuliwa sana. Na hili jambo tunalizungumza kwa uchungu, ndugu zetu wanapigwa na jua na mahala pa kupumzikia pa kungoja wateja pako. Hata wale wanaokwenda kuchukua mabagi kule ndani ya airport wanasumbuliwa. Kwa nini mtu anasumbuliwa ndani na ile kazi na pia ni part and parcel ya kufanya kazi anasumbuliwa? Kwa nini? Hili ndio tunahoji sisi. Lakini unapata viongozi mambo kama haya wananyamazia. Ndugu zetu wakidhalilishwa ndani ya airport. Mwisho kabisa tukimalizia, ndugu zanguni, mimi nina uchungu sana ndugu zangu. Leo kama county government haina tathmini ndugu zetu wanavyopata shida ndani ya Mombasa County, watu wa county government ya Mombasa, wafanyikazi hususan madaktari na wafanyikazi wote mpaka leo hawajapata mshahara miezi 5. Na huyu bwana Mheshimiwa Abdulswamad alituambia ya kwamba atakapoingia atawalipa pesa zao, atasikizana na wenye benki fulani wawalipe. Iko wapi? Ama alikuwa ni hadaa? Maana alikuwa na msemo wake Mheshimiwa Abdulswamad kwamba nitawapa kasiaji. Ndio haya sasa. Leo miezi 5 4, raia huyu mfanyikazi anasomesha nini? Ndio nakwambia watoto wako nyumbani hawaendi shule. Mheshimiwa Abdulswamad atutia hivi akitoa hivi wafanyikazi. Na kuwa na hatari, mimi nawaambia ndugu zanguni wafanyikazi wa county government, mgome ni haki yenu ya kimsingi mkigoma. Hili ndio itakuwa suluhisho. Na mtakapogoma pesa zenu mtapata nyinyi wafanyikazi wa county government ya Mombasa. Kwa sababu huu ni mchezo ambao aliuanzisha kiongozi aliyeondoka. Na wabunge wako ndani ya bunge hili la county government ya Mombasa, kwa nini hawalumbi masala haya? Ndugu zetu wanajikimu vipi kimaisha? Lakini mali ya yeye mpe yeye. Leo mmewekewa ma-MCA ni wale wale. Na wale ma-MCA walioingia UDA, kwa nini hawazungumzii masala haya ya wafanyikazi wa county government ya Mombasa? Wote wamefungwa midomo. Ati tutashirikiana na governor. Leo raia wenu wanapata shida, vijana wengi wako mitaani wanazunguka hawaendi shule, wazazi wao hawawezi kujikimu kipesa. Na wengine wao walikuwa wakijisaidia na basari, basari hamna, vijana wengi wanazunguka. Jamani, ni masikitiko. Mimi mwenyewe hapa kuna vijana takriban 10 hawaendi shule, wazazi wao wananisumbua. Mimi nina cheo gani? Ni MCA, ni mbunge? Sina chochote, lakini ninapopata pale 2 3 4, shika peleka mtoto skuli. Lakini leo wabunge wenyewe wamehama sehemu zao, wameenda sehemu za kujiburudisha, wamehama kule alikopigiwa kura, wamehama mitaa mingine ili ya nini ya kusumbuliwa. Jamani, ni hatari kuchagua viongozi namna hii. Mimi nampongeza ndugu yangu Mido ndani ya Lamu Kipita.